Dakika 50 baada ya saa 1 kamili asubuhi, magazeti ya Tanzania tunapitia wakati huu, na Jema Mgungile anakwenda kusoma gazeti Habari Leo, naliona mikononi mwake.
Ya gwiji la habari Tanzania.
Gwiji.
Taarifa imeandikwa hapa, DP WORLD yamaliza foleni bandarini. Meli za kaa siku 3 badala ya 10.
Bwana.
Kwa siku makasha 1000 yanapakuliwa.
Unajua makasha?
Wewe unaweza ukatufafanulia tu. Usije ukasema nayo tumeyaonaona sana hapa.
Makontena yale. Makontena ndugu yangu.
Sasa hayo makontena 1000 tunaambiwa kwa siku yanapakuliwa 1000. Taarifa imeandikwa ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Okay.
Lakini kuna taarifa hapa wameandika Lissu ateka uongozi Bavicha, ACT yafungua dirisha la uchaguzi mkuu. Ni taarifa ambayo imeandikwa ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Iko taarifa hapo wameandika Rita ya baini ubadhilifu bilioni 2 msikiti Manyema. Taarifa imeandikwa ukurasa wa ndani. Trafiki wawili walionaswa mtandaoni wakipokea rushwa wakamatwa. Taarifa ipo ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Nipashe, kashfa rushwa video mtandaoni yazua balaa polisi, trafiki watiwa mbaroni wakidaiwa kupokea rushwa za madereva.
Mimi sehemu moja ambayo huwa naisema kila siku, naamini ndipo nidhamu iliposalia ni jeshini. Huku jeshini huwa naona ndiko kunapaswa kuwa kwa mfano tunapokuja kuzungumza swala la nidhamu na maadili. Kinachokuja kutokea huwa kinashtua, lakini vile vile malalamiko nayo ni mengi.
Ndio
Hakuna siku tutasema tupokee simu za watu kuhoji maswali kwa jeshi la polisi lisihojiwe swala la rushwa. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo bado inaendelea kulikabili hili jeshi. Rushwa. Rushwa inatajwa mno.
rushwa imekuwa ni changamoto.
Yawezekana sivyo, ni mazingira tu yanavyoonekana, watu wanatafsiri namna hiyo, lakini ni kitu ambacho kinajirudia mara kwa mara.
Na uadilifu kwenye jeshi la polisi, eneo ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewahi kuzungumza sana. Kama unakumbukizi na hata maelekezo yashawahi kutolewa kwa jeshi la polisi kwenye eneo la uadilifu kwa ujumla wake. Sasa mambo kama haya yanapokuja, kwa mfano hizi ni tuhuma, lakini kuna ule msemo kwamba kuna baadhi ya mambo hupaswi hata kutuhumiwa.
Kuhusishwa nayo.
Masuala haya kwa mfano ya rushwa na mengineyo, lakini hali ndio iko namna hiyo.
Hivi tumezizoea hizi tuhuma eh? Tumezizoea.
Aliyezoea nani?
Tuendelee jema.
Mkutano wa nishati serikali yataja itakayo yavuna asiri Tanzania kuwa mwenyeji, ukurasa wa 13.
Na maandalizi yanaendelea vizuri unaambiwa.
Sasa taarifa nyingine ni wafanyabiashara wakoshwa maboresho bandari ya Dar es Salaam, ipo ukurasa wa 2. Wizara yatoa kauli wanafunzi kurekodi video za utupu.
No.
Wizara sasa imetoa kauli.
Waziri wa elimu jana amezungumza sawa mambo yaliyokuwa yanaendelea huko kwenye mitandao do. Na tunazungumza sana kuhusiana na malezi ya watoto. Tuna kampeni yetu ya Gusa 2025. Sisi ni familia, tunayagusa hayo malezi. Watoto wanapaswa kulelewa namna gani? Malezi bora ni yapi? Na mengineo. Sasa kwenye eneo hilo, tazama video ambazo zilikuwa zinazungumzwa na zinaelezwa kwamba ni za wanafunzi.
Kuna jambo moja kubwa mara kadhaa tumelizungumza na huwa najiuliza na ninapenda kuuliza watu, wakati ujio wa teknolojia hii ya kidigitali inakuja, tulikuwa tumejiandaa kuitumia na kunufaika nayo, au yenyewe ndio ilifanya maandalizi ya kutushughulikia na moto tunauona?
Inashtusha.
Kwa sababu mambo mengi ambayo yanaendelea ni dhahiri kuonesha kwamba vitu tunavyovitumia kufanya hayo hatujui matumizi yake, au tumekosa kazi za ziada. Yaani kuna maswali mengi yanakuja, maswali mengi sana.
Labda turudi kwa mfano kwenye swali lako Mwambene, jiulize tu hata Wewe mwenyewe teknolojia inapokuja, yani ulipewa uelewa kiasi gani kuhusiana na unachokitumia na mipaka yake? Kwa sababu ni swala la kujiuliza. Ndio maana sasa hivi unakuta kuna under parental guide. Kwa maana ya kwamba watoto wanaangalia nini. Sasa hivi zimekuja tablet ambazo wanasema hizo ni za watoto peke yao. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huku tuliko tayari tushakosea.
Mapema.
Wewe ukiwa na simu kwa mfano nyumbani, hufikirii kwamba kwa nini unampa mtoto. Unachoangalia ni kwamba mtoto anacheza game. Lakini watoto wa siku hizi wamekuwa na ujuzi wa mambo na teknolojia kuliko unavyofikiria. Yaani anaweza wewe angalia kama mwanao huwa anakuagiza kwamba kamchukulie movie.
Ana switch up faster.
Anakuambia bwana, kuna movie Squid Game imetoka mpya. Kwa hiyo kaniletee. Wewe hujui kwamba kuna Squid Game imetoka.
Yeye anajua.
Yeye anajua, unajiuliza yeye anajulia wapi?
Anajulia wapi?
Kwa hiyo watoto wamekuwa na kitu fulani ambacho pia wazazi kwenye eneo hili la malezi bado tuna safari ndefu sana.
Naona hatukujiandaa na matumizi ya teknolojia hizi ambazo zimetuvamia. Sasa tunatafuta sisi namna ya kuzitumia kuendana nazo. Yaani tunajitafuta. Ndio maana panapo kamera mtu atataka tu kupiga picha.
Ndio.
Haya.
Kukiwa na mitandao ataka tu kuingia.
Ndio.
Kuna mitandao watu wanajiunga nayo na hawajui kwa nini wanajiunga kwenye hiyo mitandao.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Hasa na mtandao mmoja unaitwa Wanasasa sijui.
Aya.
Kila nikimwambia nielekeze mimi sielewi, naona ananichanganya.
Yeye anajua
Mwambie akupeleke kwenye kitu kinaitwa LB, sitaki kumalizia. Huko nako Hassan atakuambia.
kuna mambo.
Tuendelee na gazeti la Mwananchi Tanzania.
Gazeti la Mwananchi, taarifa kubwa ni trafiki Dar es Salaam baroni video ya wakaanga. Wanaswa wakikusanya kitu kutoka kwa makonda wa daladala. Kamanda Muliro asema wamedhalilisha jeshi, wananchi wafichua maeneo hatari. Kurasa mbele kuna nukuu hapa ya Jumanne Muliro, anasema askari hao tayari wamekamatwa, wapo mahabusu na hatua kali za kinidhamu za mashtaka ya kijeshi zimeanza kuchukuliwa kabla ya hatua nyingine za kisheria zitakazoamuliwa kuchukuliwa dhidi yao. Taarifa ipo kurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Lakini kuna taarifa ameandika hapa, kazi imekwisha, mrisi wa Kinana CCM ni huyu. Ehe.
Tunasubiri jina lipelekwe, kura zipigwe, lakini mara nyingi nafikiri sema mara zote, sijajua kwenye uchaguzi huu, sijai kuona jina likapelekwa alafu wajumbe wakalikataa. Ishawahi kutokea?
Hapana, hapana.
Yaani jina limeletwa alafu kasema hapana, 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 haijawahi.
Hapana. Sijaona hiyo.
Labda tuone kwenye uchaguzi huu, lakini mara nyingi nadhani kwa sababu uchaguzi ambao unakuwa umeshafanyika unakuwa ni uchaguzi sahihi. Kwa hiyo na wajumbe wanaona sawa, kwa sababu nafasi yenyewe pia sio ya kupigiwa kura, sio ya kusema watu wanaomba,
Lakini wanakuwa, lakini
sio unaomba wewe kwamba bwana mimi naomba nachukua fomu. Tutakupendekeza kwa sifa zako.
ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Linapoenda jina,
Ndio.
lile jina ni kwamba kweli linakubalika kwa 100% au kuna utamaduni ambao upo umeshajengeka wa kwamba jina likipelekwa ni kulipitisha tu.
Kupiga kura maana yake nini? Yaani tu tuanzie hapo kwamba tunaposema hii, kwa sababu ingekuwa ni hivyo tunapitisha tu jina.